Moja. Ndani yako unatamani kusogea mbele, lakini unamwangalia jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa last chance, la sivyo masomo yako, maisha ya kwako yataharibika. Wewe unajiona kabisa unatamani kusogea mbele, lakini unamwangalia jirani yako eti atakuangalia vipi. Ninakukaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao unatamani kuokoka, sogea mlango wa mbele. Nikupe principle ya maisha, nikupe njia au nikupe sheria ya mbingu. Hakuna mafanikio ambayo yanaenda kwa watenda dhambi. Lazima ugundue kwamba ni lazima utengeneze na Mungu kwanza ndiko ufaulu. Yesu asifiwe. Yaani wewe jitahidi tu kwenda tu ukiomba kuombewa, tutakuombea leo, ukitoka hapa utafika pale, utakamatwa, utarudi. Na anasema ya kwamba mtakapobadilishwa, mkirejea tena mtakuwa zaidi ya mlipokuwepo. Mimi nakukaribisha. Wewe jishauri ndani mwako, unatamani kuokoka, njoo tu laini ya mbele. Nikimaliza hivi laini ya kuokoka imeisha, nitamwomba mchungaji yeyote popote pale alipo atusaidie kwa ajili ya kuongoza watu toba. Amina. Basi baba, tunakukaribisha uweze ukaendelea.
Sasa unifanye sasa kuwa mwana wako, kuwa mwana wako, kuwa mwana wako, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima, cha uzima, na lihame mara moja, mara moja kutoka kitabu cha hukumu. Unilinde sasa, naanza maisha mapya mbele yako, uyatunze maisha yangu, uyabariki maisha yangu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ketie juu palipoinuka. Mungu asante kwa nafasi ambayo umenipa. Mungu asante kwa kibali ambacho umeniachilia mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu ninalileta kutaniko hili machoni pako. Mungu uliye hai, umenipa nafasi ya kutumika kama mtumishi wako, ni kama kuhani ndani ya madhabahu yako. Ulipoachilia uzima, pazia la hekalu lilipasuka, ambapo kila mtu alikuwa na uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Nami Mungu ninaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema zako Mungu ziambatane nasi wakati Mungu tunapoenda kupokea neno lako ambalo Mungu umetuachilia kwa nafasi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninalibariki jina lako. Ninaomba unitumie kama mtumishi wako, nitumie kama chombo. Ninakamata fahamu za watu hawa, ninaziambatanisha na mbingu wa mbingu, ninaziambatanisha na patakatifu pa patakatifu, wakasikie na wakabadilike ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unatamani kwenda mbinguni, tupungiane kabisa. Una uhakika Yesu akishuka sasa hivi utaenda? Tupungiane. Yaani wote hapa tuna uhakika Yesu akishuka tunaenda mbinguni. Haleluya. Wanasemaga hivi, wokovu ni kitu ambacho ni cha msingi sana, japokuwa wanadamu hatujui. Hakuna maisha ambayo ni mazuri sana kama mtu aliyeokoka. Hakuna maisha ni magumu kama ya mtu anayeishi kwenye dhambi. Kila siku atakuwa anatafuta staili ya maisha. Na Ibilisi alivyo wa ajabu ameachilia staili mbalimbali. Na alivyo Ibilisi wa ajabu ameachilia mavazi ya aina mbalimbali, ameachilia na mafundisho ya aina mbalimbali yenye staili mbalimbali, ameachilia na maombi yenye staili mbalimbali, lakini yote hayo anatamani ufalme wake tu uende kutukuzwa. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Anasema ya kwamba hata watembee katikati yenu hawatowazuru. Yaani hata ukae pembeni yako pana mchawi, kama una Yesu, yeye atakaa na uchawi, mwisho mwisho atakwambia mtumishi, hebu niongoze toba. Yeye atakwambia tu peke yake. Hatuna haja ya kuwapigia kelele. Hatuna haja ya kupiga kelele kwa nafasi za juu, eti geuka geuka, na wakati tunakubembelezea mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anakuambia ya kwamba wasipowasikia, wasipowakaribisha, kung'uta mavumbi, nenda mbele kawatafute wengine. Haleluya. Ila nyie mmetukubali, mmetupokea, basi tushie maneno ya Mungu. Kwa jana tulipata ambao tulikuwa mahali hapa tuliweza kufundishwa Kichwa chetu cha somo kinaenda kwa kila atakayeliitia jina la Bwana aache wokovu, aache uovu na kuokoka. Yaani atakapokuwa analitia jina la Yesu ni lazima, sio ombi, uokoke alafu usonge mbele. Yaani hauwezi ukapata zile faida za mbinguni kama haujasimama sawa sawa, ambako ndiko ambako Mungu anatamani akukute kule. Sijui kama tunaelewa. Hebu tupungiane kama unanielewa. Yaani kama unaelewa kabisa, utalitia jina la mbingu ya kwamba unatamani Mungu afanye kitu. Sharti la kwanza kuokoka. Mwambie mwenzako kuokoka. Yaani kuokoka ndio tiketi. Ni kwa mfano umekata tiketi yako au umejiandaa na nauli yako, unatamani kwenda Arusha mjini, unatamani kukata Noa ili uende Arusha mjini, alafu ukafika ile asubuhi nauli imepotea. Huna nyingine, utafika Arusha mjini? Ninakuuliza, utafika Arusha mjini? Nauli umepoteza. Ni sawasawa na wewe ambao umekaa unapiga shortcut, tunasemaga njia za mkato, alafu unategemea uende mbinguni. Kichwa kidogo cha somo kinasema ya kwamba toba ya kweli kwa imani iletayo wokovu. Toba ya kweli kwa imani iletayo wokovu. Nitasimama sana kwenye kitu cha imani. Namshukuru Mungu kwa maana nilikuwa ninatamani sana kusema na watu ambao wameokoka, ambao wanamjua Mungu, ambao Mungu amewapa nafasi ya kusikia lile ambalo wanatamani kulisema. Fungua na mimi kitabu cha Waebrania, samahani, kitabu cha Warumi. Warumi 10:9 mpaka mstari ule wa 18. Warumi 10, Warumi 10. Nitasoma Warumi 10, nitaanzia mstari wa 9, nitasoma hadi wa 12, nitaruka, nitasoma wa 16, nitaenda mstari wa 18. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Nitaenda mbele, nitasoma mstari wa 16 hadi wa 18. Lakini si wote walioitii habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipokuwa anatamani kuwaokoa wanafunzi wake, kama alivyokuwa anatamani kuiokoa Karatu, alikuwa anatuambia kitu kimoja. Kazi kubwa ya Mungu duniani au kazi kubwa ya Yesu duniani ni kuhakikisha wale ambao wameandaliwa kwa ufalme wa mbingu wanaenda mbinguni. Na kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha wale ambao wameandaliwa kwa mbingu anawageuza, anawapeleka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi kubwa. Ukiona haufanyi hivi, alisema mtumishi wa Bwana, kama hufanyi vya mbingu basi unafanya vya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we kama leo hii kidogo unaingia kanisani, leo hii kidogo umeenda kwa mganga, leo hii kidogo umemtukana mwenzio, leo hii kidogo umeishi maisha haya, basi ujue mbinguni kwako haipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui kama unajua ya kwamba hakuna mwenye mbingu.
Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuangalia watumishi wao. Yaani yeye haendi kanisani akimwona mchungaji leo hajaenda kanisani. Yaani ikitokea tu amekumbana kikumbo na mchungaji wake barabarani, ameshika mfuko wa rambo Jumapili saa 2:02, anatakiwa aende saa 4, anajua kabisa na mchungaji leo haendi, kwa hiyo hata uniona ibadani na mimi ngoja leo siendi. Yaani unaishi kwa hofu ya mtumishi ambaye huyo mtumishi mwenyewe anaomba toba apate mbingu. Yaani hata yeye mwenyewe hana uhakika na mbingu, kwa sababu bado anaishi katika ulimwengu huu, anaishi kwenye vita, anaishi kwenye shida, anachuchumilia wokovu ili afike. Lakini unaambiwa ya kwamba chanzo cha imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, ya kwamba maneno ya Mungu yanahubiriwa. Na Isaya anasema, je, hawakusikia walikoambiwa? Hawakusikia? Yamkini kabisa ulishawahi kusikia kabisa. Yaani kuna mahali ulishawahi kuwaona watumishi wengine au walishapita watumishi wengine kwenye ardhi hii hapa, yamkini katika jukwaa hili lililoko mahali hapa, au wakiwa kanisani wakiwa wanahubiri, umesikia mara nyingi, lakini kila ukisikia moja mbili kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukipita ukikutana na mtumishi, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, sisi tunasema amen, na utakayemwambia anasema amen, kwa sababu hata yeye unaweza kumwambia Bwana Yesu asifiwe, naye kumbe ndani yake hayupo. Kwa hiyo ili kutengeneza mazingira au kukuonyesha yupo, anakwambia amen, Bwana asifiwe, tunafarijiana, tunaenda mbinguni. Mbinguni hatufarijiani. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kubadilika, unatamani kuingia katika ufalme, maana anasema kila atakayeliitia jina la Bwana aache uovu kisha aokoke. Yaani na maana ni lazima ubadilishe msimamo, badilisha mtazamo wa maisha ambao ulio nao, ambao umeachiliwa na kizazi cha kwanza, ambao umeachiliwa na mababu, au umemkuta baba anasali kinyume na wewe unaanza kusali kinyume. Wengine umewakuta wazazi wakao wanatembea mazingira ambayo sio sahihi, na yeye anatembea katika mazingira hayo hayo akisema ya kwamba baba amezaliwa huku na mimi naenda huku. Unajidanganya. Biblia inasema ya kwamba baba hata uchukua uovu wa mama au wa mwana, wala mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaishi kwa sababu umezaliwa pale, unajidanganya, kwa sababu Mungu akishuka wakati wowote hamwangalii baba yako au hamwangalii mama yako, anatizama binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umekaa siku nyingi unajiuliza ya kwamba hivi mimi nitaenda mbinguni? Wengine wanajifariji watoto watumishi. Sikiliza nikwambie, unapotea na umeshapotea. Ni sawasawa unaenda Karatu, unaenda huko Ngorongoro, baada ya kwenda Ngorongoro ukaenda zako mjini, alafu unajifariji nitafika Ngorongoro. Mjini hakuna Ngorongoro. Mjini ukifika, cha kwanza watakukaribisha na magari mengi na mataa mengi. Huko Ngorongoro watakukaribisha na wanyama. Kwa hiyo mawazo yako yalikuwa ya kwenda Karatu, kule Ngorongoro ukaangalie vitu, alafu ukajikuta umefika mjini unajivunia niko kwenye mbuga. Kule mjini binadamu sio mbuga, wale ni watu. Kwa hiyo unajikuta umepoteza muda mwingi kwa sababu haukujua ulikokuwa unaenda, ndiyo maana ukapotea. Umeshikilia dini kwa nafasi ambayo inakusababisha ukisikia huduma sehemu nyingine unasema kule ni kwa watu hawa. Dini iliyo safi, Kristo alisema ni kwenda kuwatazama wagonjwa na kuwatazama wenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kuwatazama wagonjwa, kuwatazama wenye shida. Hakusema dini ni hii hapa, hakusema dini ni hii hapa, kwa maana alisema ya kwamba aliyataja makanisa, akasema kwa kanisa lililoko Sardi, kwa kanisa la Philadelphia, akasema nayajua matendo yenu ya kwamba yako hivi. Akawaambia at least angalau kidogo nyie mmekaa katika hivi, lakini bado kuna eneo hili. Akataja kanisa lingine, akataja lingine, mwisho wa kwisha hakutuambia lililo takatifu ni lipi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe ndani yako imani ya kwako baada ya kuiachilia katika madhabahu za mbingu, umeiachilia katika huduma ambayo unaona ni hiyo hiyo tu. Umeambiwa badilisha mtazamo wa maisha, ndani yako unasema hapana, mimi imani yangu ni hapa. Ukiambiwa huku kuna huduma unasema hawa hatufai. Nani alikwambia? Una uhakika gani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kushikamania dini, wakati wa kukumbatia dini umeisha. Yaani wakati wewe kujipatia kwamba mimi kwa sababu nimezaliwa kwenye kanisa la Kilutheri au nimezaliwa kwenye kanisa la AIC au nimezaliwa kwenye kanisa la Pentekoste au umezaliwa kwenye kanisa la Wasabato, umezaliwa wapi, kwamba mimi hapo hapo tu. Sikwambii ubadilike uende kanisa lingine, inakwambia badilisha mtazamo wa kanisa, nenda katika ufalme wa mbingu, ya kwamba ukienda unaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyekupa nafasi. Maana anasema kila atakayelitia jina la kwake aache uovu. Uovu ndani yake ni pamoja na udini na ukabila, pamoja na udhehebu ambao unatusumbua watumishi wa Mungu, tunashindwa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ugundue tu wakati ambao tunatembea sio wakati ambao umefika wa kuanza kulaumiana. Mtumishi, naomba usome.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 23. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliye. Mstari wa 20, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote. Zilinenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na mstari wa 23 na wa mwisho unasema, na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipokuwa anajaribu kuongea na watu, aliwaambia kitu kimoja. Yaani Mungu ni mtu wa ajabu sana. Namuita mtu kwa sababu ameniumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alivyoniumba aliniambia nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Alivyokuumba wewe amekuumba kwa mfano wake. Alivyomuumba wa kiume ameumba kwa mfano wake. Akaumba wa kike kwa mfano wake. Sasa Mungu wa aina gani mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali ambako unaanza kuchambua chambua ya kwamba eti Mungu atakuwa labda mweupe mweupe, weusi wa Mungu ana nani? Biblia inatuambia kwamba katika Matendo ya Mitume 3 ukianzia 17 anasema ya kwamba ninayajua ya kwamba mliyafanya hayo kwa kutokutambua kwenu. Yamkini kabisa Mungu anapoachilia neno hili alikuwa na makusudi na watu kadhaa ambao walikuwa wanajijua wanaenda sahihi kabisa. Na ndiyo maana wakati ule nikasema ya kwamba kuna watu ambao ndani yao wameachiliwa huduma, lakini kila wakitamani watembee na ile huduma inanyauka kama majani ambayo yamechipuka wakati mvua imenyesha moja, jua likawaka kali, yanakauka yanapotea. Ndiko ambako Mungu akaniambia kwamba waambie watu hao, kwa maana wameyatenda kwa kutokujua kwao. Wakati umefika ambao anaambia basi tubuni, basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kupata mbingu mpya ambako utatembea na huduma ambayo Mungu aliyokupa. Ukitembea na huduma ya mazoea, hakika huduma itapotea. Siku mbili tutakukuta hauna huduma kabisa. Yesu asifiwe. Yaani wewe ng'ang'ana tu na irizi yako. Ikifika saa ya kuja kwake mwana wa Adamu, ambaye kwa huyo huyo ndiye jiwe kuu la pembeni waliolikataa waashi, ambaye muashi utakuwa mmoja wapo. Na alikuja kwao walio wake, nao wakamkataa. Hivi unajua kwa nini Mungu anakuambia kwamba alikuja Karatu?
Akawatuma watumishi kutoka Morogoro ambao hatujui Karatu. Tukaambiwa twendeni Karatu kwa gharama zenu wenyewe, alafu waambie watu wa Karatu ya kwamba kila atakayelitia jina la Bwana aache uovu na kuokoka. Wewe unajifanya kidume wa nchi. Saa inakuja utalia na kusaga meno. Utatafuta wokovu ambao unausikia mahali hapa, hautoupata. Unajuaje kama dakika 5 zijazo unakufa? Una garantia au una umiliki gani wa maisha ya kwako? Kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza nikapiga injili nikiwa natembea mpaka hapo nikaambiwa mwisho wako hapo. Hii maiki itabaki inakaa inasubiri mtu aje ishike iongee, maana sitaenda nayo. Nimejiandalia magari vizuri kabisa, nimejiandalia jina kanisani, yamkini hata wakati wanapofanya michango lazima tuseme aise, mama fulani tatusaidia hapa. Ni vizuri kabisa kuwa mtu ambaye kanisani unafanya kazi, kwa sababu dhahabu na fedha ni mali za Mungu. Yaani wewe nenda kafanye huko uzinzi, uasherati, uadui wa namna yote, kalete pesa, peleka madhabahuni, tunazipiga toba, zinatumika. Hazitorudi kabisa. Usitegemee utafanya uzinzi na uasherati, umeenda kwa mganga amekupatia pesa, eti utazipeleka madhabahuni kwa mchungaji alafu zirudi. Hazitokaa zirudi, zitaenda kwenye huduma. Yaani fedha zinapigwa toba kama watu wengine tu. Tunazikomboa zilikotoka, tunafanya huduma. Wewe utabaki tu ukiwa unasema mimi ni mtumishi mkubwa. Wakisema tunatamani kuwa na magari, wewe unasema mimi na gari langu. Kumbe ulikolipata lile gari ulimtoa mtoto wa mtu kafara, alafu unatupa gari. Sisi tunalipiga injili, tunapanda. Kwa maana Mungu ametuambia tutakula vya kufisha, havitotuzuru, tutatembea, tutakanyaga nge na parare na madumadu, havitatugusa, tunatembea navyo, tunafanya kwa damu ya Yesu, havitatuzuia, havitatukamata. Wewe endelea ukikamata huko, ukifika wakati utatutafuta tu. Na ututafute utupate. Yaani ututafute utupate. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani, wakati tunafanya huduma mahali fulani, alikuwaga mtu mmoja ni mganga mzuri tu. Yaani yeye kazi yake ukimwambia kuokoka anakuambia hapana. Alafu yeye mwenyewe anakuambia, yaani kuna watumishi wengine humu ndani mna kiburi ambacho ni cha shetani kabisa. Yaani saa nyingine shetani anajiuliza, anaweza akasema hata sio cha kwake. Yaani mtu unamwambia yuko Mungu anakuambia fanya ishara hapa nione. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaona unajifanya na kiburi chako cha imani haba, unaanza kuweka ngoja tuweke hapa ishara. Utapigwa mpaka uchanganyikiwe. Huwezi mwambie Mungu hii huduma si yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe tia kiburi chako kabisa, wewe njoo tengeneza maashera yako, tengeneza madhabahu yako, umekaa na tunguli zako kama alipokaa ajenti anakaa nitizama, nitizame tu. Saa yako inafika tu. Ninakwambia saa yako inafika. Umekaa kwenye kuta, umekaa kwenye mikono ya watu, umekaa kwenye kiti cha rangi gani, saa yako inakuja. Weka hicho kiti cha blue tu. Weka hicho kiti cha blue tu. Wakati utafika kitageuka kuwa moto. Wakati wako unakuja. Mungu anasema nimekugundua na maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kikalie tu. Na tumekuandalia ukae. Unafikiri tunataka usimame ili uchoke miguu? Hatutaki usimame. Hatutamani uchoke. Na wakati ambao anahubiri wewe unasema sasa sijui nifanye hivi. Ni bora ufanye uamuzi mapema. Nakwambia ni bora ufanye uamuzi mapema, maana lazima Mungu afanye operation ya chambua chambua kila mfupa, kila mshipa, kila ngozi na nyama, kila unywele. Kama usivyojua unywele wa mwanao uliyemzaa leo, ndivyo ambavyo Mungu anavyokuangalia. Yaani hujui uliyekaa naye tu. Hujui uliyekaa naye tu. Wengine tunajifariji ni watumishi, wewe jifariji hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani asiyejua shetani alikuwa malaika wa sifa mbinguni? Nani asiyejua? Unafikiri shetani alishindwa? Wewe unafikiri wanaposema Freemason kila siku, unafikiri hakuna watumishi wapo kule? Nikuulize swali, wewe unavyofikiri wanavyofungua makanisa kila siku, unafikiri wamekosea au wamepatia? Ukiniambia wamekosea utanipa sababu. Ukiniambia wamepatia utanipa sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sijui unafikiriaje kwa habari ya kumwachia Mungu, maana Mungu anasema tubuni basi. Mtumishi, naomba usome somo linalofuata. Isaya 43.
Isaya 43 mstari wa 25 na mstari wa 26 unasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye afutaye dhambi za wanadamu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu uliyekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nikwambie kitu kimoja. Ninatamani nikwambie kitu kimoja. Na ninahisi nitamalizia hapo. Wakati Mungu anapokutafuta, hakutafuti kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wote. Hajakosa watumishi wengine. Na kutokutubu kwako hakumsababishi Mungu aache kufanya kazi yake. Kutokubadilika kwangu hakutomsababisha Mungu aache kuhubiri aliyomtuma. Yaani kutokubadilika kwangu mimi hakutonisababisha Mungu aache kuokoa watu wa kwake. Ulipokaa ambako unatamani kuzuia, hakubatilishi huduma hii, nakwambia lazima isonge mbele katika jina la Yesu. Mahali ambako unakamata unatamani kutuambia kwamba eti wewe ndio umeshikilia anga hili, ninakuamuru kuanzia leo mahali hapa ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia ya kwamba mimi ndimi niyafutaye makosa yako na dhambi zako. Yaani yeye ndiye afutaye. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu anafuta mwenyewe? Ulinyumba na nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiambia au ukaniambia kuna siku ulimuona mtoto wako anakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama ambao tunakaga na watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyie wengine ambao hamjasema amen ni kina baba. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu, kwa sababu hatujui tunalolifanya. Ulishawahi kumuona mwanao anakuwa? Unapomnyonyesha ulishamuona anaongezeka? Ulishawahi kuona nywele zinaota? Ulizimwagilia maji zikakua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tunaosukaga tunaamua ukiosha nywele na maji baridi zinarudi. Si ndivyo tunavyoamini? Yaani ukiwa nywele zako ukiziosha, kwa wale ambao tunapenda kusukasuka wanatuambia.